Za Jumapili. Karibu kwenye habari za dunia kutoka hapa SNS. Naitwa Baby Lachman. Sheria ya kupiga marufuku uvaaji wa nguo za Kiislamu zinazofunika uso mzima kwenye maeneo ya wazi imeanza kufanya kazi rasmi nchini Austria. Serikali ya nchi hiyo imesema kuwa sheria hiyo inayotaka sura ionekane kuanzia kwenye paji la uso, nywele zinapoanzia hadi kidevuni, inalinda maadili ya Austria. Makundi ya Kiislamu yamepinga sheria hiyo kwa kudai kuwa idadi ndogo mno ya Waislamu wa nchini humo wanavaa nguo za kufunika nyuso zao. Takriban wanawake 150 huvaa burka au nikabu nchini humo. Maafisa wa utalii wanahofia kuwa hatua hiyo inaweza kuwakatisha tamaa watalii toka Ghuba. Ufaransa na Ubelgiji nazo zina sheria hiyo, huku bunge la Uholanzi likijadili kuanzisha sheria hiyo nchini humo. Ndege ya Air France iliyokuwa safarini kutoka Paris kwenda Los Angeles ililazimika kutua kwa dharura baada ya kuharibikiwa injini yake ikiwa juu ya bahari ya Atlantic. Moja ya injini nne za ndege hiyo aina ya Airbus A380 ilifeli Jumamosi hii. Hakuna mtu aliyejeruhiwa kwenye tukio hilo, lakini abiria walibakia kwenye ndege hiyo kwa saa kadhaa kabla ya kutua. Ndege hiyo ilikuwa na abiria 496 na wafanyakazi 24. Ilipaa ikitumia injini zake tatu kabla ya kutua Goose Bay Airport katika mji wa Labrador mashariki mwa Canada. Maelfu ya watu wameandamana katika mji wa Dublin, Ireland kutaka kubadilishwa kwa sheria za utoaji mimba nchini humo. Sheria hizo ni miongoni mwa zile kali zaidi barani Ulaya. Sheria hiyo ilianzishwa mwaka 1983, inawapa uhuru wa maisha mwanamke mjamzito na mtoto aliye tumboni. Wanawake maelfu hulazimika kwenda katika nchi zingine kutoa mimba. Kama ukipatikana na kosa la kutoa mimba nchini Ireland, kifungo chake ni miaka 14 jela. Raia wa Puerto Rico wamemwijia juu rais wa Marekani Donald Trump Jumamosi hii kutokana na tweets zake kuwa viongozi wa kisiwa hicho cha Caribbean kilichoshambuliwa na kimbunga wanataka kila kitu wafanyiwe. Baadhi ya raia wa nchi hiyo waliozungumza na CNN wamemkingia kifua meya wa San Juan, Carmen Yulin Cruz, aliyetoa wito wa kupewa msaada zaidi. Trump aliandika tweet hizo Jumamosi akiwa mapumzikoni kwenye kiwanja chake cha golfu huko Bedminster, New Jersey. Rais huyo mtata alitweet, "The mayor of San Juan, who was very complimentary only a few days ago, has now been told by the Democrats that you must be nasty to Trump. Such poor leadership ability by the mayor of San Juan and others in Puerto Rico who are not able to get their workers to help. They want everything to be done for them when it should be a community effort." Katika michezo, mchezaji wa zamani wa ligi ya mpira wa miguu ya Marekani NFL O.J. Simpson ameachiwa huru kwa msamaha baada ya kukaa jela kwa miaka 9 kwenye gereza la Las Vegas kutokana na unyang'anyi. Ameachiwa huru Jumapili hii. Simpson mwenye umri wa miaka 70 alihukumiwa kifungo cha miaka 33 kutokana na kosa la kuteka na unyang'anyi. Huko Ufaransa, mashabiki watano wamejeruhiwa vibaya baada ya uzio kuwaangukia wakati wa mechi ya Ligue 1. Takriban watu 29 wamejeruhiwa kwenye tukio hilo lililotokea katika dakika ya 16 kwenye mchezo kati ya Amiens na Lille. Mashabiki hao walikuwa wakishangilia bao la Fode Ballo-Toure kiasi cha kuvunja uzio huo na kuangukia uwanjani. Mechi hiyo ilikatishwa na watu kuondolewa uwanjani. Mchezaji wa PSG Thomas Meunier amemwagia sifa Neymar kwa mchango wake kwenye mchezo waliotoka na ushindi wa mabao 6-2 dhidi ya Bordeaux Jumamosi hii. Neymar ndiye aliyeanza kwa kufunga bao la kwanza na kuongeza penalti kwenye kipindi cha kwanza, huku Edinson Cavani, Meunier, Julian Draxler na Kylian Mbappe nao wakizichana nyavu. Akiongea na Canal Plus baada ya mechi, Meunier alisema kuwa Neymar ana mchango mkubwa katika ushindi huo.
Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema ana hamu ya kuja kuwa kocha wa timu ya taifa ya Hispania siku za usoni. Mchezaji huyo wa zamani wa Hispania amekuwa na mafanikio makubwa kama kocha wa Barcelona na Bayern Munich baada ya kuhamia England. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 46 sasa amesema ana hamu ya kujaribu ujuzi wake katika levo ya kimataifa. Alipoulizwa kama anaweza kunoa timu ya taifa, Guardiola alikiambia kipindi cha BBC Football Focus, "Ndiyo, Hispania nadhani. Ningependa kuwa meneja kwenye kombe la dunia na kombe la Ulaya. Ningependa kupata hisia yake," aliongeza. Hata hivyo, Guardiola hana mpango wa kuondoka City kwa sasa. Nina furaha sana kuwa hapa. Inategemea zaidi na mafanikio tulionayo. Klabu kubwa kama Manchester City, kama haushindi huwezi kukaa. Na tumalizie na habari ya teknolojia. Mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft Bill Gates amesema kuwa hatimaye amehama kutoka kutumia simu za Windows na kuchukua simu ya Android. Hivi karibuni nilihamia kwenye simu ya Android yenye software nyingi za Microsoft, alisema Gates wakati akizungumza na Fox News ambapo alikuwa akizungumzia uhusiano wake na Steve Jobs. Hata hivyo hakusema ni simu gani ya Android anayotumia. Simu ya Microsoft Windows ilianzishwa miaka kadhaa iliyopita kama nia ya kampuni hiyo kutaka kushindana na iOS na Android. Hata hivyo haijawahi kufanikiwa. Bill Gates amesema bado hajafikiria kuwa na iPhone. Asante kwa kusikiliza habari hizi za dunia. Subscribe kwenye chaneli hii ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi, na pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.